Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mwezi wa sita tulisaini barabara ya MafingaMgololo kupitia ule utaratibu wa EPC plus F. Sasa wananchi wanapata shaka, wanasema mbona waone mkandarasi? Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri awape comfort wananchi wa Mafinga katika barabara hiyo inayokati ya cross majimbo matatu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa miradi yote ya EPC plus F wakandarasi walishapatikana na walisha sign mikataba ikiwa ni pamoja na hiyo barabara ya Mafinga kwenda Mgololo. Kinachofanyika Mheshimiwa sasa hivi ni kwamba wakandarasi wote wako wanapita site moja, ikiwa ni kuangalia fidia, kuangalia sehemu watakazopata material, wapi watajenga makambi, lakini pia hizi barabara kutokana na ukubwa wake kuzigawa kwenye loti kulingana na mazingira yake, ili watakavyogawa wakandarasi, manake atakayejenga sio mkandarasi mmoja kulingana na ukubwa wa barabara. Kwa hiyo kuna barabara ambazo zitakuwa na wakandarasi wawili hadi wanne kulingana na ukubwa. Kwa hiyo wakandarasi wako wanapita na kupitia pia usanifu, kwa sababu ni wao pia wanatakiwa wajiridhishe na usanifu uliofanyika kabla ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba mpango huo unaendelea na watu wapo kazini. Kitakachofanyika baada ya kukamilisha, wataanza kuona mitambo ikiwa inawasili kwenye maeneo yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.